My country people, my people, this is True KTV. Kama kawaida tusema shukran kabla ya na pia tukimalizia, na we got a good news at least for the first time, eh? Hata kama imekuwa tricky, but sijui huku ni wapi, but acha ni introduce na mwenyewe, acha ni introduce mwenyewe. Sasa mrembo, uko fiti?
Niko poa. Mm.
Yeah. Nitasema nini? Labda sasa uko aje?
Mi niko poa.
Aha.
Mi ndo nimekuita. We talk. At least kwa watu wakubwa.
We talk kama watu wakubwa. Kwani tulikuwa tuongee kama watoto?
But like tunafaa kuongea.
Yeah.
Mm.
Okay. Sorry, it was just a joke, eh? But na appreciate sana by the way kwa vile tu umefanya. Venye tu umefanya. By the way, huyu ameniambia sijui niseme ama wewe mwenyewe ndio iseme, lakini your names?
Mi naitwa Samida.
Yeah.
I think imetosha.
Samida. I guess guys, kuna wenye wanajua kitu nacheka. Nishai msanitize. Sawa, so guys, niko hapa. Samida has been Bella's friend na mimi nimejua vile ye mwenyewe ameniambia. So kukuja kwangu hapa aliniambia ni ako na Bella. So that is the reason why as to why niko hapa, and I guess hapo ndo utaniambia zaidi ni nini kinaendelea na mbona umemweka hapa hizo masiku zote, mbona huja like ni nini kimekuwa kikikula kingine.
Okay, si Bella ni rafiki yangu na ye ni rafiki yangu sana tangu shule. So like akiniambia nataka kulala hapa ama nataka kukaa na mimi, siwezi mkataza. Because hata pia mi sometimes naweza taka usaidizi kutoka kwake.
Okay.
Afu upate tuseme kasa nimemkataza ama nini nini. So Bella kuja hapa kwangu si makosa.
Si makosa, but ni makosa wakati labda wenzake wa, najua kasi amekaa for how long? So almost a week saizi. Sasa a week haikai fishy fishy, like haikai I sound ama mshakaa na hizo masiku, mshakaa naye mara kadhaa over akamaliza wiki kwako ama wewe ukamaliza wiki kwake bila shida yote.
Okay, unajua Bella tumekaa naye shule.
Okay.
Na so mi nikamaliza nikatoka nikimwacha huko. She's a friend mwenye at least ananijua vizuri na pia mi namjua vizuri.
Oh, mlikuwa campus moja. Okay.
Na so siwezi anza kumshuku ati nini nini. Anaweza amua tu amekuja kukaa na mimi. But yeye kukuja kukaa wiki hiyo wiki bila kuniambia the reason, so unajua mbona uko hapa. That's why nimekuita ukuje hapa we talk.
Okay. Amekuambia ni nini kimefanya kuwe huku ama ajifiche kwao?
Okay, Bella hajui kama nimekuita hapa. Bella hajui, sahii ametoka. Ameenda kusalimia beshte yake fulani. So that's why nikaona it's better nikuite tuongee. Kaa yuko nijue shida iko wapi, cause ilikuwa ni jana. Jana nilikuwa tumeenda kununua mboga, then neighbor wangu akaniita kando kuniongelesha, then ananiambia like, "Hey, Samida, umeona huyo msichana mwenye mko naye ametrend?" So naujiuliza ametrend wapi? Ati si ametrend huko YouTube, wewe hujaona? So hiyo like I was eager to know nini hiyo ametrend, cause mimi hajaniambia kitu yote ama kuna plans zenye anafanya kuhusu YouTube nini nini. So nilikuwa hiyo eager mpaka niende hiyo niingie YouTube nione. So kuenda ndo napata like some sijui Bella nini nini. So nikaa hapa amekuja amejificha, bedha hajaniambia na sitaki kudanganya.
Hajakwambia anything.
So hapo ndio niko na, unajua siwezi jua Bella inaweza kuwa amekosea mtu ama amepiga mtu afu amekuja kujificha kwangu, upate nakuja nafuatwa kutoka nyuma mimi nishikwe. So that's why niliona nichukue namba yako kiroho safi nikupigie ukuje tuongee tusaidiane.
Yeah. Okay. Kumekuwa na story mrefu hapo nyuma and sijui unamjua juu umesema umesoma naye, unaona mlikuwa campus moja, si ndio?
Si tumesoma na yeye sana.
So ushaijua kuna mtoto
Najua mtoto.
na unajua bwana yake ama aliyekuwa bwana yake, ama ashaikwambia more about baba ya mtoto wake?
Okay, Bella ako anapenda kuweka Vitu zake ndani kwa hadi huyo mtoto like nilikuja tu kumuona like ile yenye anampost my baby nini nini, nikamuuliza huyu nani, akaniambia ni mtoto wake. So sikuwa na hiyo kitu ya kaa hajai niambia ako na mtoto, mbona hata nianze kumuuliza babake, lakini sijaijua babake cause hajai mpost ama nini.
Oh, okay. Ni sawa. So, nasha kwambia anything kuhusu kwenda majuu?
Tukiwa shule alikuwa anasema yeye tu anataka like asome 3 years huku Kenya, then wazazi wake walikuwa wameplan aende Ghana. Na but yeah, ye dream yake ilikuwanga sana aende US, unaona? But saa hapo mimi sijaijua like, but amekuwa akiimba like anatamani, anataka kwenda huko US. But saa si unajua kila mtu ako na dream yake na kila mtu ako na ile mafikiro yake like nataka kufika place fulani.
Na nikuulize hiyo, okay, umesema dream yake. Maybe kulingana na vile wewe unajua ni mi sijui hivyo. So like ukisikiza kulingana vile alikuwa anaongea, ni yeye mwenyewe alikuwa anataka sana kwenda huko ama there was someone alikuwa nyuma ya yeye kwenda huko?
Okay, story ya US yeye ndo alikuwa anasema anataka kwenda huko. But kwa Ghana ni wazazi wake walikuwa wanataka akimalizia huku ndo aende amalizie law huko Ghana. Unaona? Mbona unauliza?
Ni venye sijaijua kama alikuwa aende Ghana ama nini. Okay, ashaniambia hapo nyuma kidogo, but iliishanga tu, alisema tu kijuujuu, unaona. So anyway, tuongee kwa nini, tuongee kitu present. Tangu akuja hapa amekuambia, labda amekuambia kuna amekuwa ukimwangalia ako na stress kulingana na vile alitoka huko, alitoka akiwa stress, akiwa analia na nini na nini. So I don't know, maybe akuja hapa alifika mahali kujibamba, maana umeniambia ameenda kwa beshte yake, sijaelewa kitu umemaanisha, ama pia ako tu like hayuko peke yake, hana kichwa yake ni kama imeruka.
Okay, vile tumekaa na Bella hii wiki, I think tumemaliza wiki sasa. Bella, okay, me I'm always busy, sitaki kudanganya. Sio ati nakaa hapa tuseme ati kuanzia asubuhi mpaka jioni ama nini. So Bella, she's my friend, namtrust, nimemwacha hapa kwa nyumba. But unajua hata pia wewe ukitoka nje usikie mtu mwenye mko naye kuna kitu yenye anatrendia ambako ujue, mpaka ukuwe na ile. Alafu nikiangalia the story siwezi jua kaa Bella ameua mtu ama amefanya nini ama amepiga mtu amekuja kutorokea kwangu.
Yeah. Yeah.
Ngoja. Kwanza sio tunamgoja. Tunamgoja. Tunakaa hapa. Ngoja Bella. Mr. J.
Naona kuanga crazy tu hivyo.
Nakwambia ningejua Bella anakudate wewe.
Ah, unajua saa ingine ni vizuri kukuwa serious, vitu zingine ziko serious. Sasa wewe unaiweka ni kama ni jokes.
So vile nakaa hivi najua awe isikuwe ni issue.
You are behaving okay. But ni sawa, nashukuru. Ah,
Vile nimekuita tuongoje Bella. Tuelewane sawa?
sawa basi, haina shida.
Sawa basi.
Nashukuru.
Ngojea.
Unaweza nisaidia na maji ya kunywa? Ah.
Nikwambia ngojea.
Acha tungojee guys.
Kuna maji. Hujanunua. Pea pesa niende soda. At least. Nimefanya kitu kubwa sana kukuita ukuje uone bibi yako, mama ya mtoto wako mwenye hata sijui kama unapenda huyu mtoto. Wewe ngojea. Ngojea bibi yako akuje. Hata sijui mbona anachelewa. Acha nimtext tena.
Sawa sawa, asante. Haya.
Love is blind.
Acha tungoje.
Ai, kwani ulikuwa umeenda wapi?
Nimefika.
Ai. Awe usiingie kwa nyumba. Bella, ingia kwa nyumba. Nyumba.
Si uingie?
Ingia kwa nyumba, kuna baridi bana.
Unafanya nini huku?
Wewe unafanya nini huko?
Mimi nimekupata nafaa kuuliza unafanya nini huku?
Ask your friend.
Samida, nini inaendelea?
Wewe unaona nani hapa? Si ni bwanako?
Si mimi nimemuita.
Eh, mimi ndo nimemuita.
Okay, mbona umemuita bila kuniambia?
Mbona nimemuita bila kuambia?
Si uingie tu.
Unatry kumaanisha?
Okay, mbona umemuita? Si nilikuwa nimesema.
Hapa ni kwangu.
Okay, mbona umemuita bila kuniambia?
Okay, hapa ni kwangu, nikitaka kuita mtu naita.
Okay, ni sawa, sijakataa, lakini bila kunihusisha.
Okay, mi sitaki kuficha Bella, you are my friend na sitaki kuficha. Mi siwezi jua nini mbaya. 'Cause mi hii kulia nini nini sijui kufanya nini hainibambi.
Samida, hapo umenikosea by the way.
Sijakosea. 'Cause hii ni
Sasa ungekaa chini uniambie.
Hapa ni kwangu.
Ni sawa, sijakataa.
Ulie asubuhi, ulie lunch, ulie jioni, uninyamazie. Ni kwangu. Sijakataa. Ningekuwa rafiki mbaya ningekwambia na nje. At least uniulize huyu anafanya nini hapa. Mi sitaki kujua. Mi by the way kusema tu kweli, sitaki kuficha, niliona kitu jana.
Mbona hukuniambia?
'Cause ningekuambia kama ungekuwa rafiki mwenye at least unanitrust, ungekuwa ushaniambia mapema Bella.
Ama mbona hukuniuliza?
Hapa ni kwangu please, na usianze kuniuliza maswali. Umesikia?
Okay, girls, kuna haja.
Mr. J ni bwanako?
Hapana, kuja kwenye huko.
Cheki.
Ungeniuliza kwanza, uniulize kama uliona.
Okay,
Yes, sijakataa uliona. Nani alikuambia uliona aje?
We, hey.
Okay, kwani alikuwa fiche? Was it wrong yeye kuniita hapa?
Okay, si tena.
Ama unataka kila mtu aendelee kule kulia akikutafuta?
Ah, we sasa pia na hujafika tuongee vibaya.
Nimemuuliza swali.
Nimekuita hapa muongee, hapa ni kwangu.
Okay, madam, tafadhali, tafadhali.
Aya, yeah, sawa, nimekusikia.
I'm sorry. Ni kwako. Na nakuheshimu sana. Asanti kwa vile tumekaa sana hapa tukimngoja pamoja, nashukuru.
Mi shida zenyu sijui.
Asante.
Sasa ndio nataka kujua vizuri.
Yeah, tafadhali, yeah.
Sawa, haki msipiganie hapa.
So niruhusu nimuulize swali, siwezi pigana na mwanamke mimi.
Ndio kumuuliza swali gani?
Okay. Ni nini kinaendelea? Mbona uko huku? Mbona utoke tu hivyo uache watu wakiwa hanging kila mtu?
Ningekaa mahali sitakikani. Hmm? Wewe hata saizi ukiona hapo takikani utaendelea kukaa.
Bella, kuna kitu, kuna msemo unasemanga east or west, home is the best.
Lakini huko si home, huko ni forest.
Home is the best.
Huko si home.
Ni forest saa hii.
Ni forest, ni kama unaenda forest unaenda kukutana na masimba huko.
Okay, ngoja Mutajibizana, ngoja acha niulize swali.
Ah, we ngoja kwanza.
Acha niulize swali.
Okay, madam, ni sawa.
Mkijibizana ati home oh, east or west, home is the best. Sijui huko si home, huko ni msitu. Bella, mtoto wako ako wapi?
Unafaa kuwa unamuuliza yeye maswali.
Nauliza Bella, mtoto wako ako wapi?
Si unauliza kama nani?
Okay.
Yeah.
Vile mimi nilikuita, uliuliza, so acha niulize, acha nikuambie.
Ah, usinichukulie vibaya kwa sababu nimeshako. Okay, sawa, muulize.
Bella, mtoto wako ako wapi?
Nimemwacha na yeye. Nimemwacha na babake.
Vile umekuja hapo umeniambia kuna shida yote, uniambie Samida nisaidie place fulani bidhaa, ama niko na shida, ama niko na kitu yenye inaniuma ndani, at least uniambie nikusaidie as a friend.
Ningekwambia ingekuwa stressful, nilikuwa nataka kutukana mashida zangu kukwambia ingekuwa.
Sasa vile ulikuja hapa kwangu, ulikuwa unakuja tu ukae tu hivyo. Bella, sometimes acha kuweka kitu ndani. That's why ulichagua mimi ni rafiki yako, uliamua kuja hapa kwangu. Na kama ningekuwa rafiki mbaya vile niliona, ninge assume. As in ninge assume ile like huyu ni msichana mkubwa anajua kitu anafanya. Furthermore uko na mtoto. So mtoto ngoja, unataka mtoto akae na huyu mwanaume? Aya, sitaki kuongea vibaya. Unataka mtoto akae na Jay? Ama mtoto akae bila mamake? Ulikuwa unataka kunificha hii kitu for how many, 'cause like tumekaa wiki hujai niambia Bella nini mbaya? Ah, Samida niko poa, acha nitakuwa tu poa. Bella nini mbaya? Ah, ni kichwa inaniuma, acha nikunywe Panadol. Bella, at least leo umeniambia unatoka. Mimi sijui penye, sitaki kujua penye umeenda. Ndio huyu Jay. Aki please, simu niambie ndio nijue shida iko wapi. Ndio hata bwanangu akikuja mimi nijue kuexplain. Isikuwe ati oh, pia inaweza kuwa pia amesikia mahali ati oh Bella nini nini vile my neighbors wanajua, ikuje kuniletea shida niambiwe hata hujui msichana mwenye unaweka kwa nyumba yangu.
Mnaweza niambia kishida iko wapi?
Hakuna shida yoyote.
We. Bella. J.
Mi niko fiti.
We. Uko fiti? Ulikuwa unatafuta bibi yako?
Nime appreciate kumuona.
Sasa hii tena sasa hivyo si umtaki. Tumalize hii kitu uende. You go. Hata wewe Bella ukiona vizuri uende.
Samida, okay, acha nikwambie kitu. Sometimes kupeleka kitu polepole haimaanishi uendi hutafika mahali unaenda. Sawa. Siwezi kuja hapa, okay. Najua naweza kulingana na vile unaongea, maybe venye unaongea sipendi mtu anaongea hivyo. Na saa nikikujibu venye napenda, tutaanza kukosana na tuko kwako vile umesema. So instead na choose kunyamaza. Sawa?